Nategemea niende form 5 advanced level. Katika shule inayotaka Lumumba, kama watankata ndo mwisho wangu hapa ndo chuo basi. Skuli nyingine siwezi kusoma, naona bora hiyo tu basi.
Hii ni skuli ya sekondari ya Lumumba ambayo Abdulaziz Khamis mwenye umri wa miaka 18 ndoto yake ikiwa ni kujiendeleza na kidato cha tano baada ya kufaulu mitihani ya kidato cha 4 mwaka 2022 kwa kupata matokeo ya daraja la pili, yani Division 2. Abdulaziz ni mwanafunzi mwenye ulemavu wa uziwi aliyemaliza mitihani yake ya kidato cha 4 katika skuli ya Dr. John Pombe Magufuli visiwani Zanzibar, ambaye ana ndoto ya kuwa daktari bingwa wa ubongo. Matokeo ya Abdulaziz na ndoto zake hizo yamenifanya nisogee hadi nyumbani anapoishi eneo la Mwanakwerekwe, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja, ambapo hapo nilipokelewa vizuri na baba yake mzazi aitwa Khamis. Abdulaziz anaeleza juhudi binafsi alizozichukua baada ya kukosa mkalimani wa lugha ya alama katika skuli aliyosoma.
Mwana ilikuwa sijui kama sisikii, lakini wazazi na walimu ndo wanaojua. Wanaona sometime wakinita mimi sisikii, naenda fanya makusudi kumbe ile sisikii kweli. Mpaka wakanipeleka hospitali ndo akajua kweli ilikuwa sisikii. Kwanza darasa la kwanza ilikuwa ndoto hamna sababu polisi sijui jeshi mambo ya kucheza tu, lakini shangia sekondari ndo nikajua kama nataka niwe daktari. Mpaka sasa kusoma kuanza darasa la kwanza mpaka la sita ilikuwa kawaida, daftari na marafiki, maana yake sijui lugha ya alama, sijui mambo ya viziwi ndo mambo gani hivyo. Nilivyoingia form 1 ndo akaanza kufundisha lugha ya alama, kwa sababu nilikuwa nasoma skuli ya viziwi. Basi tukaendelea skuli ya viziwi mpaka form 2. Tulivyomaliza nikapelekwa skuli ya Kokotoni. Hapo skuli ya viziwi nikatoka nikawa skuli ya kawaida tu, ndo nikaanza kuhangaika mambo ya kalimani wa lugha ya alama. Nikapata angalau watatu, tukaendelea mpaka hapo. Baada serikali imesema skuli Kokotoni ivunjwe, kwa hiyo tukapelekwa Magufuli, tukaendelea kusoma kama kawaida. Hapo nikatarajia kufanya mtihani wa kadana, lakini kwa bahati mbaya nimeumwa, nikashindwa kufanya mtihani. Mtihani ukaahirishwa mpaka mwaka 2022 ndio hapo tukafanya mtihani vizuri kwa msaada wa kalimani na marafiki tunaofuata wanatufahamisha, mpaka tukaendelea kufanya mtihani tukamaliza, matokeo yakatoka hivi nimepata tu, lakini sikutarajia kupata tu, nimetarajia kupata 1 kwa sababu mtihani nyuma 1 nimepata na wanafunzi nimewapita, lakini mtihani wa mwisho mwalimu nimepata tu, lakini nashukuru nilipata.
Baba mzazi wa Abdulaziz, licha ya kuwa na watoto wawili wenye ulemavu ambao ni wanafunzi, hakukata tamaa kuwapigania katika masomo yao ili kufanikisha ndoto za watoto wake, akiwemo Abdulaziz ambaye ni mtu mwenye ulemavu wa uziwi.
Sababu wala mtoto kutoka tuna fight kumpeleka, kumwombea kumpeleka Lumumba, kwa sababu yeye mwenyewe hamu yake asome achukue form 5, form 6. Mama asema mimi nachukua hiyo hiyo naweza. Sasa hapa changamoto na kalimani ambao kwa hatuna na kalimani atakali basi niomba serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kiongozwa na Mheshimiwa Dr. Mwinyi ili ajaribu kwa nini ajaribu kwa nini kwa ajili wakalimani ili watu walio walemavu wasaidiwe. Bila hivyo ni matatizo kusoma.
Je, mazingira ya skuli yalikuwaje kwa Abdulaziz? Mwalimu Omar ni miongoni mwa walimu wa wanafunzi huyo katika skuli ya Dr. John Pombe Magufuli na hapa anaelezea.
Haya, mbinu ambazo tulizitumia kwa mwanafunzi Abdulaziz, kwanza ni kumpa moyo na kumwambia kwamba anao uwezo wa kufaulu, na moyo mkubwa ambao tulikuwa tunampa ni moyo wa kumpa kwamba ana uwezo wa kufaulu daraja la kwanza, na hata yeye mwenyewe kutokana na moyo ambao tulikuwa tunampa, na mwenyewe alikuwa tayari anatarajia kupata division 1, lakini mtihani kama jina lake lilivyo hakuweza kuipata 1, lakini amepata division 2. Kwa hiyo support ilikuwa ni kubwa kwa walimu, na hasa ambao tayari walimu tulikuwa kwa njia ambayo tulikuwa tunatumia kumfundisha Abdulaziz ni njia ya kumshirikisha anapokuwa darasani, na unapomshirikisha anafanya vitu vikubwa sana mbele, na wenzake walikuwa wanamfahamu vizuri. Ana ulemavu wa kutosikia na kwamba hawezi kuongea vizuri, lakini anachoongea anaongea kitu ambacho anafahamika vizuri.
Muhammad Kirebu Wahabi ni mkalimani ambaye alikuwa akimtumia Abdulaziz kama msaidizi wa kumfahamisha masomo yake, na hapa anaelezea moja ya changamoto iliyomkuta wakati wa kufanya kazi hiyo.
Kwa mara ya mwanzo ilikuwa ni vigumu sana kuweza kumkalimania masomo ya sayansi, sababu nilikuwa sijapata zile mbinu za kuweza kumkalimania yale masomo. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa kwa mara ya mwanzo, Sababu wakati nakwenda kujifunza mimi napewa alama hizi za kawaida kama kwenda, kula, kulala, lakini unakwenda sasa katika kumkalimania mwanafunzi, anasomeshwa na mwalimu na mwalimu anasomesha kama anavyosomesha wanafunzi wengine. Manake unakwenda unamsikia mwalimu anasema homozygous, heterozygous, maneno ya kisayansi zaidi. Kwa hiyo hujui utunge alama vipi uweze kumfahamisha naye akuelewe. Ila kadri ya siku zilivyokuwa zinakwenda, nashukuru changamoto hii tuliweza kuitatua mimi na yeye, sababu mwisho tulikaa tukawa tunatunga alama zetu wawili tu.
Kutokana na ufuatiliaji mzuri wa baba wa Abdulaziz, taarifa za mwanafunzi huyo zipo katika Baraza la Watu Wenye Ulemavu Zanzibar, kutokana na baba yake kuwa mstari wa mbele kufuatilia hatua mbalimbali zitakazoleta msukumo wa kutimiza malengo na ndoto za mwanafunzi huyo, kama ambavyo katibu mtendaji wa baraza hilo ndugu Usi Khamis anavyoelezea hatua walizozichukua.
Tutaendelea kuwasiliana na Wizara ya Elimu apelekwe katika shule ambayo itamsupport katika kuhakikisha kwamba anafikia yale malengo ambayo ako nayo. Kwa utaona amepata division 2 ya mwanzo mwanzo tu na ana ulemavu wa uziwi. Unaweza ukaona amepitia changamoto nyingi, lakini ameweza kusurvive. Wapo ambao hawana ulemavu lakini hawajapata credit. Na hii nimewapigia simu Wizara ya Elimu, nimezungumza nao kwa ajili ya kumpromote, pengine tumpeleke shule ambayo itakuwa kwake ni shule itampa msaada wa kumimprove katika elimu yake. Kwa hilo tumelichukua na tunaendelea kulifanyia kazi, ingawa bado katika shule zetu kuna changamoto nyingi. Moja ya changamoto ni eneo hilo kama mlivyolisema la kupata wataalamu wa kalimani, na hili tunalishajihisha walimu wenyewe waweze kuijua lugha ya alama na waweze kumhudumia, kusiwe na mtu wa tatu ambaye kwanza ataongeza gharama katika uendeshaji wa masuala ya elimu. Wakati walimu tunao wataalamu, basi walimu wale wale watumike katika kuwafundisha.
Katika kufahamu mengi, imenibidi nisogee hadi ilipo Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, na hapa nilikutana na katibu mkuu wa wizara hiyo Hamis Abdullah Said na kueleza takwimu za wanafunzi wenye ulemavu na mikakati ya serikali katika kutatua changamoto zinazowakabili wanafunzi hao.
Idadi ya wanafunzi wenye ulemavu Zanzibar kwa ujumla ni 7,314 na wanasoma katika skuli za elimu mjumuisho, yani inclusive schools. Na idadi ya wanafunzi wenye ulemavu waliofanya mtihani kidato cha nne Zanzibar ni wanafunzi 21. Kati ya hao wanaume ni 10 na wanawake ni 11. Na wanafunzi hawa wana ulemavu wa aina mbalimbali. Kuna uziwi walikuwa 11, wenye ulemavu wa viungo walikuwa mmoja, wasioona wa skuli Haile Selassie walikuwa watatu, Umoja wa Mbuzini walikuwa watatu, Mtambile alikuwa mmoja, skuli ya Kilindi kulikuwa na mlemavu wa kiungo mmoja, na Wesha sekondari iko Pemba alikuwa mmoja. Kwa hiyo hao ndo 21. Mpango unaitwa MTEF, mpango wa muda wa kati, Medium Term Expenditure Framework, na kwa mwaka 2023 hakukuwa na fedha ambazo zimetengwa isipokuwa ununuzi wa vifaa ulipangwa kununuliwa katika program za miradi na mradi wa Global Partnership for Education GPE pamoja na UNICEF, na tunaendelea kununua. Lakini recently tumepata vifaa kutoka kwa Wizara inayoshughulika mambo ya Ustawi wa Jamii. Walitupa fimbo, walitupa kofia, walitupa cream za watu wenye ualbino na wheelchairs kwa ajili ya watoto mbalimbali. Lakini hili kwa sasa hivi ni jambo ambalo tunaliweka kama ni kipaumbele, watu wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum, kuwasaidia kuwatafutia vifaa ambavyo vitawasaidia. Tumefanya vizuri kwenye miundombinu, kuweka school ramps kwa wale ambao wana ulemavu wa viungo, lakini vile vile baadhi ya vyoo tumeweka vyoo rafiki kwenye majengo yote mapya ambayo tumejenga sasa hivi. Kuna vyoo vya watu wenye mahitaji maalum ambao wanaweza kwenda msalani wakajisaidia bila kupata changamoto. Mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba kunakuwa na kalimani kwenye skuli na vyuo vikuu, kwanza ni Tumeomba ajira serikalini. Hivi leo tunaenda kutetea nafasi za ajira, na baadhi ya nafasi ni za hawa watu wenye ulemavu au wakalimani, ili kuona kwamba tunawasaidia. Lakini la pili ni kuajiri walimu wataalamu wa lugha ya alama ambao inawezekana hawako wengi wenye sifa. Maana yake sisi ili kuwa mwalimu lazima ukasomee ualimu. Inawezekana mtu anajua kufanya lugha za alama lakini si mwalimu. Kwa hiyo huyu huwezi kumchukua akaenda akasomesha darasani, ingawaje anaweza kufanya ukalimani. Lakini tuna wafanyakazi sasa hivi wizarani Unguja na Pemba ambao wamesomea mambo haya. Tutaendelea kuwajengea uwezo wao walimu, lakini vile vile tutashirikiana na jumuiya za wakalimani na jumuiya nyingine zisizo za kiserikali ambao wanaweza kusaidia kujenga uwezo wa ndani. Lakini long term mimi ni kuwapeleka walimu wetu wakasome mambo haya.
Ni kawaida sana wanafunzi waliopata daraja la kwanza kwa kidato cha 4 na 6 kukutana na kula chakula cha pamoja na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, hafla ambayo hufanyika Ikulu kila mwaka. Waswahili wanasema ushauri sio amri, na haya ndiyo majibu ya Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi baada ya kupokea ushauri kutoka kwa mmoja wa waandishi wa habari aliyemshauri kuruhusu wanafunzi wenye ulemavu ambao wamefaulu kwa daraja la pili pia na wao kujumuika ili kuwapa hamasa zaidi kwa wengine kufanya vizuri zaidi.
Nataka nikubaliane na wewe kwamba na wao tuwape motisha. Wale wengine tuendelee kuwa ni wa Division 1, daraja la kwanza, lakini kwa hawa wa ulemavu labda tuwape angalau basi daraja la pili, nao wajumuike na sisi. Tumeupokea ushauri wako.
Ni dhahiri kuwa tumeshuhudia uwezo mkubwa wa watu wenye ulemavu. Ipo haja sasa kwa serikali, wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla kufahamu uwezo mkubwa unaofanywa na watu wenye ulemavu na kuhakikisha hawabaguliwi katika kutoa haki kama walivyo watu wengine. Makala hii imeandaliwa nami, langu jina ni Rashid Ali, Wasafi Media, Zanzibar.